Tulisema baba, kuwa makini sana, mambo unayoyaamua yana madhara makubwa sana. Haleluya, Bwana asifiwe. Amina. Yana madhara makubwa sana mambo unayoyaamua, mambo unayoyasema, mambo unayoyafanya, mambo unayoyakubali au kuyakataa, mambo unayoyashiriki au kutoyashiriki, ina matokeo makubwa mno. Amesema nadhani Danieli hapa, Hawa alikula tu, kila kitu kilibaki salama. Amen. Hata yeye mwenyewe Hawa alikuwa salama, si ndio? Ardhi ilikuwa salama, hewa ilikuwa salama, wanyama walikuwa salama, Adamu alikuwa salama. Ilikuwa ni jambo tu la kushughulikia tatizo la huyu mama. Bwana asifiwe. Ilikuwa Adamu mwenyewe angeweza kulishughulikia, lakini alipokula Adamu, Adamu hakuweza kushughulikia, Hawa hakuweza kushughulikia, hata Mungu ilibidi achukue hatua nyingine ya kwamba sasa kwa jambo hili itabidi mimi mwenyewe nije kulishughulikia. Bwana asifiwe. Mwanaume akiharibu, anayeweza kushughulikia hilo tatizo ni Mungu tu. Amina. Haleluya. Hakuna mahakama itaweza. Amen. Hakuna cheo, hakuna mali itaweza. Usicheze na wanaume. Ndio maana hii dunia ina vita na wanaume, haiwataki. Deborah aliniambia wanafundisha shuleni kuhusiana na radical feminism. Yaani wale ndio nadhani bogas kupita wote. Yaani wale ni mbumbumbu factorial. Lazaro factorial maana ukiweka factorial maana yake Amen. Inazidi kujizidisha. Yaani hao ni mambumbumbu, wanazidi katika umbumbumbu wao. Eti wanasema fikiria, yaani hata kwa kweli hata mtu ambaye yani yuko kichaa kabisa hawezi kufikiria vile. Wanasema matatizo yote duniani yanasababishwa na mwanaume. Si ndio wanasema? Si ndio Deborah? Wanasema mwanaume hahitajiki kabisa. Si ndio? Tatu, wanasema dunia isipokuwa na wanaume itakuwa nzuri sana. Si ndio? Kuna akili hapo? Yaani eti dunia kusiwe na mwanaume hata mmoja ndio itakuwa nzuri. Yaani unafikiria watu hata kama wangekuwa wanatumia miguu kufikiria wasingefikiria. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani hawa kwa kweli yani ni factorial, yani wameoza katika akili zao. Huwezi kufikiria vile kabisa. Eti wanaenda hapo ndio ameenda right, ameenda anafika pale anaanza kufundisha. Wewe. Haleluya. Wewe nenda wewe unafahamu yale mayai wanauzaga yale matray hivi. Sio? Yale ni mayai hakuna dume. Hangaika na yale mayai, utapika chips tu, ukiacha anaoza. Bila dume mayai yanafaa kwa chips tu, hautopata chochote. Bwana asifiwe. Haleluya. Si ni kuna haya mambo anasema sijui GMO, si? Ndio hiyo hiyo sera hiyo hiyo wanatoa dume. Nini? Bila si kama mazao yote yanayoletwa ya GMO, maana hayana dume, si ni? Ni majike tu. Yanamaanisha nini? Yanamaanisha utumwa. Si ndio? Haleluya. Maana yake umeamua kujikabidhi mikononi mwa hao wanaokuletea haya. Bwana asifiwe. Usipokuwa na dume, hata kama una ng'ombe 1000, kama huna dume itakuwaje Mathayo? Halafu amen. Maana utakuwa na uhakika ya kwamba hawatakuwa 1000, watakuwa kila siku wanaenda 900, 800, si ndio? 700, 600, 500, 400, 300, 200, 100, 0. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini ukiwa na dume angalau moja tu, kama ulikuwa na 1000, una uhakika kwenda 1001, 1010, 1100, si ndio? Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Zamani ilikuwa Mazao mbegu ilikuwa hata kama ni mahindi, watu tu hawateseki. Kishavuna unaenda unachukua yale mahindi yale unachagua kwenye, unapita kwenye shamba unachagua, yale yalikuwa yanaitwa mahindi ya shambani. Bwana asifiwe. Yaani mahindi ya shambani yale mahindi ya mbegu. Kwa hiyo sio yote wanapita wanachagua hii moja, hii ndo analichukua ile, wanatoa toa yale majani yake, unafunga pale kwenye jiko pale, inapigwa na moshi, hakuna mdudu analiharibu. Itakapofika wakati wa kupanda, unachukua tu yale, unayatoa kwenye ile bunzi lake lile, halafu unaenda kupanda. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila watu wanapanda namna mbalimbali, wengine wanaweka kamba hivi, halafu wanaweka ile alama alama, wanalima wanalima, wanaweka, si ndio? Na wengine wako wengine nilienda kuwaona nikasema, hawa na wenyewe sio kwa vipi? Yaani hawajakata hata zile nyasi pembeni. Wanaenda tu kwenye kapoli pale pale, yaani kwenye vinyasi mle mle, anafukua hapa anaweka, anafukua hapa anaweka. Anakuja anapata vimaindi vichache sana. Hawa watu hao wamebobea kwa uvivu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wana mazingira mazuri lakini hawafanyi kwa bidii. Wanakuwa walegevu. Lakini kila watu wana namna zao za kupanda. Si ndio? Lakini yale mahindi walikuwa wakipanda, wanavuna, wanapanda tena. Wanavuna, wako huru. Lakini sasa hivi kuna ndugu mmoja anasema alilima shamba eka 4, mbegu zikawa adimu. Akahangaika sana kupata mbegu alizokuwa anataka. Akapata kutosha mbegu za kutosha tu eka 2. Sasa hakuweza kupanda mbegu nyingine kwa sababu ilikuwa lazima apande mbegu ile, kwa sababu kuna mbegu wanaleta saizi. Wewe usipopanda hiyo mbegu, wao wakapanda ile, inachukua mazao yako yote inakuja. Zile pollen zote zinakuja. Unajua kwenye mahindi kuna zile pollen zile zinaleta uchavushaji ili kuzaa lile nani. Kwa hiyo sasa wewe ukilima aina nyingine, haya yanachukua zile zote inaleta. Kwa hiyo huwezi kupata. Kwa afadhali usilime. Inatokea wapi? Kwa sababu kuna watu fulani wameshikilia ni madume. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hiyo usipokee huu ujinga ambao Beijing ulianza. Watu wote wanasema, wewe bwana wewe haujui kuhusu haki za wanawake. Yaani sisi hapa tunajua haki za wanawake. Ladies first. Bwana asifiwe. Umeshakusikia nani? Ladies. Na inaonekana mtu akisema vile ni kama vile huyu ndo mstaarabu. Si ndio? Ukiona mtu amesema vile ujue ni devilish. Sema hivyo hivyo. Ni nani? Sema devilish. Eh? Devilish maana yake mshetani. Kwa sababu Mungu alianza, alisema nani first? Je, Mungu alikurupuka? Yesu ni wa milele. Haleluya. Yaani wa milele. Wanawake walikuwepo, lakini alipoanza kuumba alianza na nani? Alisema man is first. Si ndio? Akaanza na man. Akaweka vyote, akampatia kazi, mipaka na kila kitu, kila kitu. Baada ya pale ndio akaleta msaidizi. Sasa imekuja hiyo inasema ladies first. Wa kwanza kabisa kutangaza hiyo neno duniani alikuwa ni nani? Ibilisi, Lucifer. Amen. Ndio alianza kumwambia Hawa, hapana, sio kila kitu Adamu tu. Hapana, na wewe mwanamke una haki zako. Leo wewe useme mimi ndo wa kwanza kusikiliza hapa. Mimi leo mimi ndo naamua. Maamuzi natoa mimi. Haleluya. Si unaona ile ndio inaingia inawakoroga dada zetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilifundisha hii habari ya kumrudisha mwanaume kwenye kiti chake kwa na watumishi wa Mungu. Kaanza kuambia, akasirika kabisa, hapana, haiwezekani. Mchungaji, haiwezekani ukasema hivi. Nini nini nini? Nini anasimama kabisa juu nini? Mimi nataka niseme. Akamwambia hatuna desturi kama hiyo katikati ya ibada mtu kunyosha mkono kusema. Bwana asifiwe. Hatuna desturi kama hiyo, si ndio? Kwani nikamwambia sitakupa nafasi kwa sababu hatujazoea hivi kwamba eti hivi sasa nafundisha mtu anyoshe mkono. Kwenye semina tunafanya sasa. Lakini kwenye ibada hatuna desturi. Kwa nikamwambia basi tubaki na desturi yetu. Kama una swali utaniuliza baada ya ibada. Anahangaika kabisa pale nini? Nini nini? Anachukua simu, anarekodi sijui nini. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Watu wameshadanganywa sana.
Lakini adui anataka hivyo, awadhoofishe wanaume. Si umeona hata hapa unaona wanaume wanajaribu kukaa kule nyuma nyuma. Si Mungu ashukuriwe kwa ajili ya Caleb, yuko wapi Caleb? Mungu akubariki Bwana. Umekuja kutuokoa jahazi hapa. Miaka yote hapo huko wanaume wanaogopa kuja kushika mic hapa kweli. Wote wanasema Bwana mimi sauti yangu haina. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui na yaani kuna kitu kimekoroga. Nani aliyekuambia hiyo sauti? Si ni Mungu aliumba. Amen. Haleluya. Mbona walikuja siku ile kina Baba Doi hapa, si mlikuja hapa? Eh? Mmeenda? Wote mlikuwa hapa. Si mlifanya vizuri kabisa. Sasa nani anayewadanganya kwamba mwezi? Haleluya. Tumepigwa sana. Watu wakifanya maigizo wanaigiza kuonekana ni mwanaume ndio kitu tatizo. Si? Haleluya. Kuna kitu kimoja kilitokea. Kuna mara nilikuwa niliitwa kwenda kuwapatia neno. Wao walikuwa wanawatrain hawa watu kwa ajili ya mambo mengine, mashindano fulani, walikuwa wanafanya mitihani fulani sijui ya kama ya akili na nini, alafu wanaoshinda wanaenda Nairobi, wanaoshinda wanaenda South Africa, wanaoshinda kule, yani kwa Afrika Mashariki wanaenda Nairobi, wakishinda pale Afrika Mashariki wanaenda South Africa, wakishinda South Africa ni ya Afrika yote, wanaenda New York, ile ni ya dunia yote. Sasa ilikuwa tu iko tu kama vile mpanzi alivyomwaga mbegu kote kote. Sasa walipokuja kutoa yale matokeo ikaonekana walioshinda ilikuwa ni watu 15 walikuwa wanahitajika. Watu 15 walionekana ni wanaume na ndani wanawake walikuwa sio wawili au mmoja. Ilitokea hivi. Bwana asifiwe. Amen. Yaani kwenye ile pale ndio ilitokea hivi. Wakapeleka yale majina yakarudisha yote kwamba Tanzania hatutawapatia nafasi kwa sababu inaonekana hamjali wanawake. Mimi nikafikiria. Nikasema sasa kwanza pale nini kilitokea? Si mtihani ulifanywa? Yaani ulifanyika mtihani. Alafu ule mtihani ulivyokuwa unafanywa, ulikuwa unafanywa ule mtihani, matokeo yanatolewa, wewe mwenyewe unajisaishia. Ila yani si yani wametoa mtihani. Alafu wanatoa wanakupatia majibu. Wewe mwenyewe tu ndo unasaisha na unaweka maksi zako. Wanakupatia jibu unasaisha mwenyewe, alafu unatoa maksi zako. Bwana asifiwe. Sasa walipofanya vile, ikawa vile, wakasema haiwezekani, nyinyi inaonekana mjali wanawake. Kwa hiyo wakarudisha. Kwa hiyo siku hiyo tukaitwa tena pale. Wakasema ni nini? Mimi nikafundisha neno. Wakasema bwana, inabidi tubadilishe, tufanye sijui yani kama re-evaluation. Kwa sababu lazima wanawake wanatakiwa wanawake wawe wengi zaidi kuliko wanaume. Kwa katika 15 wanawake inabidi wawe angalau 8 au zaidi, alafu na wanaume. Kwa hiyo watafanyaje? Inabidi tu wanaume wawatoe waingize wanawake. Kwa sababu gani? Ni wanawake. Nakumbuka vijana fulani wawili. Mmoja alisikitika sana kwa nini ni mwanaume. Akasema nimekosa tu nafasi. Nisingekuwa mwanaume. Ilikuwa safari ya New York. Umeona? Okay, walikuwa wanaongea kama utani, lakini si unaelewa hayo maumivu hao vijana wanayapata. Haleluya. Siku nyingine wakiambiwa wanaume waende, ataenda. Hana ujasiri tena kwa sababu anajua ya kwamba hata nikishinda tatizo mimi ni mwanaume. Haleluya. Amen. Amina. Hiyo yote ni mashambulizi kwa wanaume. Yaani kufanya hivyo ni namna fulani hivi unaharibu kitu fulani hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio kampeni kubwa ya adui. Tulisema ile siku nyingine kwamba shetani yeye anaogopa vitu viwili. Anaogopa kanisa, anaogopa familia. Kwenye familia katika kanisa kinachomwogopesha ni Yesu. Kwenye familia kinachomwogopesha ni mwanaume. Haleluya. Ndio maana anafanya kampeni kubwa sana, angalau awepo tu mama na mtoto au na watoto, baba asiwepo. Atamfanya namna fulani tu baba lipotelee huko. Haleluya. Amen. Kwa namna fulani tu, aidha atelekeze au akatae, sema mimi sio mtoto wangu. Si chochote kile kitokee, ili tu baba asihusike. Kwa sababu mtoto kama atalelewa pasipo baba, adui ana urahisi wa kupita pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Takwimu hizi ziko kwenye kila mahala. Lakini nakumbuka wakati ule tulikuwa tunafanya tunawafikia mateja pamoja na wadada walikuwa wanajiuza hapa Kinondoni. Tulikuwa tunawafikia pale wakati kanisa liko pale. Walikuwa wanakuja, nadhani wale kina kamanda Baba Karen anakumbuka. Walikuwa wanakuja pale kila Alhamisi. Walikuwa wanakuja ni wale wadada wanaojiuza Na wale mateja walikuwa wanakuja pale wanajaa. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunaandika. Unajua, yani ambao walikuwa wametoka kwenye familia walikuwa wawili tu katikati ya wote, yani kipindi chote tulifanya, ambao walitoka, yani wametoka hivi, kuna baba, mama na watoto, walikuwa wawili tu. Huyu mmoja baba yake alikuwa haishi pale. Baba yake alikuwa anaishi Mwanza, anafanya kazi Mwanza, wao wanakaa na mama. Bwana asifiwe. Huyu mwingine walikuwa wako pale na baba na mama kila kitu, lakini pale nyumbani walikuwa na baba, walikuwa wanauza pombe pale. Ndio exception ambazo zilikuwepo. Mimi mpaka nilishangaa, tulikuwa tunashangaa sana. Haleluya, amen. Lakini ukienda kwenye magereza, watu wengi walioko magerezani baba alikuwa anakosekana kwenye maisha yao. Bwana asifiwe. Haleluya, amen. Kwa unaweza kadhani kama ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa mno. Ni kitu kikubwa mno. Bwana asifiwe. Na saa hizi ndio kinaongezeka. Kinaongezeka sana. Ni mashambulizi makali dhidi ya ubaba. Lakini ubaba ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Ubaba ni wa nani? Ni wa Mungu. Ndio maana kwenye kampeni tulianza kwenye kitabu kile cha Luka sura ya kwanza mstari wa 16 17. Yohana Mbatizaji ilibidi aje kwa emergency kuandaa watu ili Yesu aweze kuleta wokovu. Haikuwezekana wokovu ukaja kama wababa mioyo yao haijarudi kwa watoto. Bwana asifiwe. Okay, lakini kitu kingine ambacho kimesemwa na kimekumbushwa hapa ilikuwa ni kwamba usiunganishe, kama wewe ni baba, usiunganishe tabia zako na ubaba wako. Ubaba wako ni kitu tofauti na tabia zako. Amen. Haleluya. Kama wewe tabia zako mbaya, acha tabia zako mbaya zisiingilie nini? Ubaba. Haleluya. Na hata wengine wote usimuunganishe baba na tabia zake. Amen. Ubakishe ubaba. Amen. Na tabia. Wewe ungana na baba, ushughulikie ile tabia. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Tunajua kuhusiana na watoto wa Nuhu. Mmoja alimuunganisha baba na tabia yake, si ndio? Haleluya. Lakini hao wengine walisema tabia aliyofanya baba ni mbaya, si ndio? Lakini ni nani? Ni baba. Tutafanyaje sisi? Tutamsikia. Haleluya. Waliondoka na baraka. Lakini mmoja aliunganisha tabia ya baba na ubaba, aliondoka na laana. Na Nuhu mwenyewe akafanya kosa hilo hilo, akaunganisha ubaba na tabia yake. Tumesema kuhusiana na aibu, ni kwa sababu tu ya kuficha aibu ndio akajitokeza pale. Nani ameangalia mimi? Na ulaniwe wewe. Wewe unatoa wapi? Wewe umekosea mwenyewe. Haleluya. Si wewe ndio umeharibu. Wajibika. Amen. Usianze kuingiza eti kwa sababu ile kutoa laana ilikuwa ni ya ubaba. Lakini kulewa haukuwa ubaba, ilikuwa ni tabia zake tu. Sasa tabia zake zimemfikisha mara anaingiza ubaba kwenye tabia. Ndio maana nini? Agano la Nuhu likaisha pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Tulisoma kwenye kitabu kile cha Luka na kitabu cha Mathayo. Bwana Yesu alisema, ikiwa ninyi mlio wa baba mlio waovu mnajua kuwapatia watoto wenu vipawa vyema, sio? Kwa baba kwa tabia ni mwovu, lakini kwa ubaba anatoa vipawa vyema. Haleluya. Amen. Amina. Sio umeona tofauti yake? Alisema nini? Ninyi ni waovu, lakini kwa watoto mnatoa maovu. Ha? Mnatoa maovu. Wako wengine kwa sababu yeye ana hasira, basi hata watoto anawafanyia hasira. Wewe mtoto, wewe mtoto, njoo huku. Haya, njoo huku. Wewe unafanya nini wewe? Haya, nenda pale. Sasa jamani, vimetokea wapi samahani? Angeweza kukataa hapa nisingemuinua. Amekubali tu. Okay, sawa. Ya, lakini kuna watu wanajaribu kuunganisha hayo mambo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama wewe una hasira, si hasira zako zibaki hapa, lakini ubaba endelea kutoa vipawa vyema na hasira zako ziwepo. Bwana asifiwe. Hasira zako zishughulikie wakati unaendelea kutoa vipawa vyema. Unataka hii mic haina sauti. Haina sauti. Bwana asifiwe. Haleluya.
Endelea kutoa vipawa vyema, ndio Bwana Yesu alisema. Na Yohana ndo alirejeza hili. Alirudisha wababa waovu, wakarudisha mioyo yao kwa watoto, halafu akaendelea kutoa vipawa vyema. Yesu akaja akaleta ile fundisho, akasema ninyi wababa mnajua wenyewe mlivyo. Amen. Lakini bado mnafanya vizuri kwa watoto wenu, sio zaidi sana baba yenu aliye mbinguni? Lakini kama neno hilo lingeletwa leo, wababa wametelekeza watoto, unawaza lingeeleweka kweli? Nikasema fikiria kama huyo anasema baba alimtelekeza miaka 2, si ndio? Leo ambiwa kwamba baba anajua kutoa vipawa vyema, wapi anatoa? Yaani kimoyo moyo tu atasema anatoa wapi? Haleluya. Labda na mama mwingine yuko pale anasema hii ngumu. Yule baba mnavyochuana hiyo mpaka ada hiyo ilipwe. Huyu michuano hiyo ndio hapa anasema wanajua kutoa vipawa vyema kweli. Haleluya. Wako wengine wanaweza kawa na hayo maswali. Kwa sababu baba labda pengine alitoa pesa, halafu ile pesa sasa ndio imekuwa tatizo pale ndani. Mimi natoa hela yangu hapa halafu chakula hivi. Yaani mimi natoa hela yangu halafu hivi. Sasa watu hawaelewi Mungu. Mungu anakuja kusema ya kwamba wababa waovu wanatoa vipawa vyema. Hawaelewi kwamba kipawa chenyewe chema ndio hiki. Kimekuja na maumivu hivi. Yaani sawa ni chakula kimekuja pale, inawezekana ni nyama na nini, sio? Unajua watu wengi wanapenda nyama, si ndio? Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wengi wanapenda nyama. Kwa hiyo labda pengine umeleta nyama na nini, watu wataenda kusoma kitabu cha Mithali. Ni afadhali tule mboga za majani na amani yetu kuliko nyama zako we baba na ya matatizo yako hiyo. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ilibidi Yohana Mbatizaji aje afanye kampeni kabisa ya kuandaa watu. Amen. Haleluya. Lakini Yesu akaweka wazi kabisa ya kwamba ninyi uovu wenu unashughulikiwa kwa sadaka nitakayoitoa msalabani, lakini vipawa vyema lazima viendelee kutolewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kama uona mambo yako hayajaenda yakoje yakoje, sio sawa, hayo ni mambo yako, Yesu atayashughulikia. Amina. Lakini ubaba ubakishe vile vile. Amen. Haleluya. Haleluya wapendwa. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli, mtoto wa Kishi, Mbenyamini kama Sauli wa Tarso. Si kwa nini wote hawa kina Sauli wote ni wa Benjamin? Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini mmoja alifeli, mmoja alishinda. Lakini ulimuona huyu aliyefeli alikuwa yani yeye ni baba ambaye anaogopa kupata aibu. Ndio hata Nuhu ilimsumbua hii. Angekubali tu kuaibika Nuhu, si? Haleluya. Sasa angekubali tu kuaibika. Kama Daudi si alikubali tu kwamba bwana Absalomu ndio amekuja kulala na mke wangu, lakini basi bwana mimi ndio niwe yule mtu ambaye watoto wanalala na mke wake basi. Msemo ukasambaa huko kwamba mfalme gani yule hadi mtoto wake analala na mke wake. Alikubali. Bwana asifiwe. Hakuthubutu kutoa laana kwa mtoto. Lakini kitu hicho kilitokea kwa Yakobo, akatoa laana. Ndio nasikia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kuisha havikuweza kuendelea. Hata wewe kwenye maisha yako kama ni baba, ukianza kutoa laana eti kwa sababu kuna mtu ameamua vibaya, amefanya vibaya, ametenda vibaya, ukatoa maneno maovu vinywani mwako, umepatikana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Wewe lazima uendelee kuwapenda hata kama bado wenye dhambi. Amina. Haleluya. Sasa uwasaidie kutenganisha kati ya wao na kile ambacho ukipendi kwenye maisha yao. Ndio baba. Baba ndio kazi yako kuona ya kwamba unaweza kuangalia kitu ambacho sio sawa kwa hao watu na hawa watu, wakubali wao, halafu katae kile kitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Lakini aibu ndio imekamata makoo ya watu wengi sana wakubwa, wakaacha nafasi zao. Aibu tu. Hata Sauli kwa nini ilibidi aje na Agag pale? Ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Vita si alishinda yeye? Si ndio? Kwa nini ilibidi aje na Agag? Aliona atapata aibu ya kwamba wafalme wakishinda wanaleta uthibitisho wa kwamba wameshinda. Sasa ushindi wenyewe alikuwa anajua ushindi wenyewe sio wa kwangu, ni Mungu ndo amenipatia. Na Mungu amenipatia ushindi kwa mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye akaona hapana, lazima nifiche aibu yangu. Akampeleka Agag, akapoteza vyote. Haleluya. Siku nyingine mtoto wake Jonathan ameenda amepigana vita ameshinda. Walikuwa na Daudi, wameenda wamepiga vita wameshinda. Na walikuwa wanashindania kwa ajili ya ufalme wake yeye, si ndio? Bwana asifiwe.
Lakini tu kwa sababu aliona mtoto ameungana na Daudi ambaye yeye alikuwa anamuona kama adui, alimwambia nini? Anamwambia wewe mtoto wa mwanamke malaya. Ni mtoto wake huyu, the firstborn wake. Na huyu anayemtaja mwanamke malaya ni mke wake yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Haikuwezekana huyu aendelee kwa baba. Yaani ilibidi, kwa sababu Mungu alikuwa ameshamwahidi kwamba ufalme utakuwa wa nani? Sauli na watoto wake hata milele. Si ndio? Sasa umesema maneno kama haya, tena Mungu aendelee kufanya kazi na wewe? Akamondoa. Akasema najuta kwa nini mpaka mafuta huyu. Nimeshamuona mwingine Daudi. Haleluya. Akampaka mafuta. Kuna watu watapakwa mafuta wakati wa bado. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama unauchezea ubaba, ubaba una thamani kubwa mno. Amina. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Lakini tuendelee. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu kile cha tutakuwa na dakika chache kwenye hii somo la sasa, kwa sababu tumeanza kufanya utangulizi wa hii somo jingine ambalo tumekuwa tunafanya hii wiki iliyopita. Na tufungue Biblia zetu kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya pili. Yakobo sura ya pili. Kule mnapata tabu kusikia kule nyuma? Ha? Unasikia Reki? Unasikia vizuri? Kule nyuma mnasikia vizuri? Au niongeze sauti? Kama mnasikia vizuri maana yake nitaweka hiyo sauti. Sawa, sura ya pili. Tutasoma mistari mitatu, 20, 20, 21, 22. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona ya kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Simuona hiyo neno? Imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Amen. Kwa ziko imani nyingi sana ambazo hazijakamilishwa kwa sababu zinakosa nini? Matendo yale kabisa, ila hazijakamilika kwa sababu ya matendo yale. Na akasema, wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, ya kwamba imani pasipo matendo haizai. Haleluya. Haina matunda, haina matokeo, haitatui tatizo, haileti jibu, haileti ufumbuzi, haitimizi takwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni imani kweli, ila sasa inapokosa matendo ina yani kuondoa imani ikikosa matendo ni kama miguu iliyo paralyze. Ni miguu kweli, lakini imeparalyze, haitaweza kusaidia. Miguu iko kwa ajili ya movement, ndio? Haitaweza kusaidia huyu mtu kumove kwenda popote. Kwa hiyo utakuwa na imani iko, lakini haitakufanya umove kwenda popote. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio wengi sasa wanafikia kukata tamaa, kwa sababu wanaona imani wanayo, lakini hawana tofauti na wale ambao hawana imani. Amen. Kumbe shida ni kwamba nini? Sio kwamba hawana imani, imani wanayo, ila imekosa matendo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Imani pasipo matendo imekufa. Hapo amesema haizai. Kwa kuna imani maiti. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani ziko imani nyingine ambazo ni maiti. Imani kweli. Mtu anatembea hivi imani anayo. Haleluya. Anaamini vyote. Mungu yupo anaamini. Haleluya. Yesu mwana wa Mungu anaamini. Yesu aliteswa kwa ajili ya dhambi anaamini. Alipigwa kwa uponyaji anaamini.
Alichukua laana anaamini, baraka zilikuja anaamini, lakini ni imani iliyokufa. Haleluya. Hakuna chochote kinachotokea. Hakuna faida yoyote inayozalishwa. Hakuna matokeo yoyote. Haleluya. Imani ipo lakini mapambano yanaendelea. Imani ipo lakini magumu yanaendelea. Imani ipo lakini huyu mtu kama watu wengine ambao hawajasamehe toka mwaka jana na yeye bado hajasamehe toka mwaka jana, lakini imani anayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa tunajua imani moja ya kazi ya imani ni kufanya nini? Kusamehe. Haleluya. Ndio maana kina Petro alivyoambiwa kwamba inabidi usamehe 7 mara 70 katika siku moja, wakamwambia Bwana, sasa kwa imani hii tuongezee imani. Yesu akasema nini? Hata kama ukiwa na imani kama chembe ya haradali, halafu na hilo tatizo ambalo umefanyiwa ni kubwa kama mkuyu, Bwana asifiwe, unaweza kuuamuru ule mkuyu, ng'oka ukatupwe bahari, na wenyewe utakutii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati tunaendelea, Jacqueline, naomba kabla hujaondoka uje kwanza useme hapa hapa, alafu ndio uende. Najua anawahi kazini, lakini kuna kitu alinishuhudia, nataka aje ashuhudie katikati ya ibada hivi, alafu tutaendelea. Njoo tu. Mungu akubariki. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii tena. Mchungaji, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kusema neno.
Amen.
Mungu amekuwa ni mwema sana tangu nimeanza kusali hapa. Nimeona mkono wake mara nyingi sana. Amenivusha katika mambo mengi. Kwa kweli ninamshukuru na ninasema asante. Nilikuja hapa nahisi kama nina miezi miwili tu, lakini Mungu amenijibu mambo mengi sana ambayo hata sikutarajia. Nilikuwa sina kazi, nilikuwa nahangaika, hadi nilitamani kurudi nyumbani. Lakini nilipokuja hapa mchungaji alinitia moyo na akaniombea. Mama Sara pia aliendelea kunitia moyo. Hatimaye Mungu amenijibu, nimepata kazi, nimekuwa manager katika power kubwa ya Wahindi. Bado Mungu anaendelea kunifanyia neema, nimefika pale, ninaendelea kupandishwa. Namshukuru sana Mungu kwa hayo. Lakini sina mengi, nitatoa shukrani yangu kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Nitaendelea kutoa mpaka nitakapoisha kanisa, nitakuwa nikishiriki kila kitu.
Amen.
Ninaendelea kusema asante, sina mengi zaidi ya hayo. Lakini pia ninatamani kuabudu mpaka mwisho, nashindwa kwa sababu muda nimebanwa. Kwa yani kule hawana Jumapili, wanafanya kazi yao jikoni. Ila niliomba tu nipate muda kidogo kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Ndio kama hivi sasa hivi natakiwa niende kazini. Nashukuruni jamani kanisa.
Amen. Usiende kwanza. Naomba kila mmoja umwambie Mungu, kwa sababu si amekuja hapa kuja kumshukuru Mungu, si? Na nataka tumshukuru wote. Kwa naomba usimame kwa dakika chache hizi, mshukuru Mungu pamoja na yeye. Amen. Wewe mwenyewe tu kwa maneno ya moyoni mwako, shukuru Mungu pia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako kwa Jacqueline. E Baba Mtakatifu, uliahidi ya kwamba hutamwacha wala hutampungukia. Na kweli Bwana umeshughulikia mambo yake kama alivyoshuhudia hapa mbele ya kila mmoja. Baba, utukufu tunakupa wewe kwa ajili ya kumpatia kazi na kuhusika na maisha yake yote. Utukufu wote tunakupa wewe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa na heshima ziwe za kwako tu. Asante Baba kwa ajili ya kazi ambayo umempatia. Asante e Bwana kwa ajili ya kibali na upendeleo ambao umempatia. Asante e Bwana hata namna unaendelea kumtumia kwenye ile kazi. Tunakuomba Baba katika jina la Yesu, kwa Roho yako Mtakatifu, e Bwana, endelea kumfundisha njia ya ubora, njia ya ufanisi. Lakini Bwana mpatie kibali tena ili aweze kupata uhuru zaidi wa kukuabudu pasipo kuingiliwa katika jina la Yesu Kristo. E Baba, tunaomba wakamruhusu ya kwamba siku ya ibada kama leo, e Bwana, abaki kwenye ibada aweze kukuabudu wewe Mungu unayehusika na maisha yake. Tunambariki binti huyu, tunamwombea ulinzi wako, maongozi yako, neema yako, afunikwe na nguvu zako anapoenda na kurudi. Mkono wako uwe pamoja naye katika jina la Yesu, amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Amen. Bariki. Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tunaendelea. Imani pasipo matendo imekufa, haizai, haina matokeo, haidhihirishi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuko hapa sasa, Yakobo sura ya 2 amesema waona hapa mstari wa 21. Je, baba yetu Ibrahim hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Fungua Biblia kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11. Tuone imani ya Ibrahimu wakati anamtoa Isaka kwenye madhabahu. Mstari wa 17 sura ya 11. Tutaendelea mpaka 19. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Kwa imani. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua namna ilivyo kwenye maisha yetu haya, imani kwa Mungu inakuwa ni dhana. Haleluya. Ni dhana tu. Halafu imani kwa watu au kwa vitu ndio inakuwa halisi. Haleluya. Bwana asifiwe. Mama Sara, pale kazini ulipata mkataba? Ulipata mkataba? Mkataba uko wapi? Waliambatanisha nini kwenye ule mkataba? Waliweka bank statement yao? Waliweka picha ya asset zao? Sasa ilikuwaje ukakubali? Hata hawajaonyesha pale bank statement, si ndio? Hawakuonyesha bank statement, hata hawakuambia kwamba wanapataka kiasi gani, wanatumiaga kiasi gani, hawasemi. Bwana asifiwe. Au walienda pale wakaenda pale wakafungua ile safe yao, wakamwambia bwana, tunataka kuajiri, unaona hela hizi ndio tutakuwa nakulipa. Walifanya vile? Au walikutembeza wakasema, unaona majengo tunamiliki hili jengo la kwetu na hizi mali za kwetu na haya ya kwetu, haya yote hivi vyote hivi vya kwetu. Walifanya vile? Au walikupeleka kwa MD, unaona huyu MD, yani huyu ndo MD anakaa hapa, anaishi hapa, hii ndo familia yake, ili kukuthibitishia kwamba wasije wakakutoroka. Walifanya vile? Si mlienda tu kwenye ile jengo? Tena najua ofisi yenu wenyewe wamekodi tu, si ndio? Si ndio ulienda pale kwenye jengo la kukodi, mtu mwenye hata umfahamu, hujui alitokea wapi, ndio mkaandikishana karatasi, ukarudi na karatasi tu nyumbani, halafu kaanza kufanyaje? Asubuhi yake unaenda kazini. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku ya kwanza mpaka siku ya ngapi? Mpaka siku ya ngapi? Siku ya 10 ulikuwa umekata tamaa. Siku ya 20? Si ni mpaka siku ya 30 ndio akakupatia mshahara. Bwana asifiwe. Na hiyo watu wote hawana shida. Amina. Wakipata maandishi meusi kwenye kurasa nyeupe kutoka kwa wanadamu, wako tayari kuacha kila kitu wakaenda. Amina. Hata wale ambao wanachelewaga kuamka hawatachelewa tena kuamka. Pale pale watabadilika. Mimi amini mtu ambaye yani nawahi tu kuamka, ila Jumapili yani sijui na tatizo gani, yani ikifika Jumapili najikuta tu nimechelewa. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ameandika maandishi meusi kwenye kurasa nyeupe. Haleluya. Na wale wenyewe wameandika maandishi meusi kwenye kurasa nyeupe. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini watu wana ujasiri zaidi na wanadamu kuliko nani? Ingewezekana kabisa, kulikuwa na uwezekano mkubwa. Mama Sara akaenda pale siku ya pili, wakamshangaa, wewe umekuja kufanya nini hapa? Sio na nani? Hapana, hiyo Wale walikuwa wamekuja tu waliomba watumie ile siku. Sio wanafanyaga zile pale, wengine wanatumia tu siku moja wanaondoka. Si ndio? Si kwenye yale majengo yale jengo mengine pale wanakuja watu wanatumia tu siku moja wanaondoka. Inawezekana wangerudi pale siku ya pili wangesema wale walikuja tu walitumia ile siku waliondoka pale pale jana. Wako wapi hatujui. Si ilikuwa inawezekana, ni wanadamu. Au inawezekana kabisa Osama akawa ameenda pale akapiga bomu, nafika pale pameshapigwa bomu, hawapo. Wale wote waliokuandikishwa wameshakufa wote na kila kitu. Haleluya. Lakini bado hata kama kuna hatari hizo zote, watu wanaamini zaidi wanadamu kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana ujasiri zaidi, wako tayari. Kalebu unavyomuona huyu alipewa hayo tu makaratasi, maneno tu. Alitoka Mwanza, panda gari kabisa, amekuja huku. Watu hajawahi kuwajua, hajawahi kuwaona. Amepanda gari Mwanza, anakuja huku. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni mara ngapi kufika Dar es Salaam? Kwa mara ya kwanza ndo anakuja. Anakuja kuonana na watu ambao hawajui, hajawahi kuwaona, wamempa tu maneno. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Sijui kama unaona hicho kitu, unaona shida yetu ilipo. Tuna shida hapo. Ikija imani kwa watu, tunaweka na matendo yote. Inakuwa hai sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani watu wakitupatia ule mkataba, matendo yote, yani akili yote. Haleluya. Amen. Watu ambao labda anasema mimi bwana mimi kuchomekea sipendi. Dani huyu. Mimi mchungaji mimi kuchomekea sipendi. Toka siku namlazimisha achomekee. Kwa sababu siku moja hiyo akaitwa kwenda anaitwa kwenye interview. Hey, ananyosha suruali mara ngapi? Nini nini? Mkanda unajua mkanda. Nini? Akachomekea. Nikasema kumbe unaweza. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kwa sababu gani? Kuna wanadamu wamemwambia maneno. Lakini Mungu anasema, ndio anasema yeye basi namsubiria Bwana, unajua kila jambo kwa wakati wake. Mbona walipokupatia mkataba ulisema kila jambo kwa wakati wake. Itakapofika wakati nitajikuta tu nafanya kazi. Kwa hiyo mimi nakaa tu. Ulifanya vile? Pale haukuhitaji kila jambo kwa wakati wake, ulisema wakati uliokubalika ndio huu. Si ndio? Haleluya. Hiyo kila mmoja akipata hiyo, huo ndio wakati umeshakubalika. Umeshakuona mtu anaenda anasinzia huko. Watu watasinzia kwa Mungu. Amen. Haleluya. Wakija kuongea na Mungu, anasema unajua nilichelewa jana na nini. Hata unajua ni kwa nini harusi wakazileta Jumamosi? Hawataki ziwe Jumapili. Sasa unajua Jumatatu tunaenda kazini. Ha? Kwa wanaweka harusi Jumapili kwa sababu Jumamosi, kwa sababu Jumapili wanaenda ibadani. Kwa hiyo hata wakilala tu, hata chochote hamna shida. Unaweza kuelewa namna vile Mungu anawekwa wapi. Bwana asifiwe. Amen. Huyo Mungu ambaye ndio unamtegemea, hata hao unaowategemea ndio anamtegemea huyo huyo. Alafu huyo huyo ndio anapata vya mwisho. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Mimi nimekutana na watu wengi sana ambao wanalala Jumapili ile wanashangaa imefika. Yaani mimi nilishangaa tu imefika saa 4. Lakini ifika Jumatatu wameshawahi kushangaa hivyo. Hata Jumatatu moja hawashangai hiyo neno. Jumanne hawashangai, Jumatano hawashangai, Alhamisi hawashangai, Ijumaa hawashangai, hata Jumamosi yenyewe hawashangai. Jumapili ndio anashangaa yani. Mimi hata sijielewi yani. Labda mchungaji uniombee tu. Mimi sikuombei. Kwanza Jumatatu anakuombeaga naye. Bwana asifiwe. Tusipoteze maombi mengine. Anayekuombea Jumatatu ndio akuombea na Jumapili, si ndio? Haleluya. Maana maombi yake si ndio yanajibiwa. Haleluya. Mimi kuombea Jumatatu wahi kazini. Haleluya. Sijui kama tunaelewa kwamba imani isipokuwa na matendo haizai. Hiyo tunaielewa vizuri zaidi kwenye, kwa mfano labda mfanyabiashara wa kawaida asema mimi namwamini Mungu, hii biashara itafanikiwa. Alafu zile bidhaa zenyewe ziko tu chumbani mwake. Yupo aina hiyo? Yupo? Hamna. Anafanyaje? Anaenda, hajawahi kuongea na mteja hata mmoja. Anaenda pale anaweka kila kitu, weka nini, boresha kila kitu, anaenda pale, fungua mapema na kapa. Haleluya. Amen. Anaweka kwenye matendo, si ndio? Na anafanya. Sasa kama tunaweza tukawaamini wanadamu tu, Bwana asifiwe, ambao hawana uthibitisho wowote.
Kwa nini tusiweke hiyo hiyo imani tena na kwa Mungu tukawa na uhakika hivyo hivyo? Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Nirudie tu kwa Mama Sara. Kilichokuwa nakupatia uhakika wa siku ya kwanza uende kazini na siku nyingine uende tena kazini. Kwa nini uko unaenda BOT ukawa unaenda TIB? Kwa sababu BOT hawajakupatia ni maneno, hakuna karatasi waliokuandikia, si ndio? TIB walikupatia, ndio maana ukifika pale Mwenge au nyoshi unakata kona. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kama wenzako wote wananyosha, wewe unafanyaje? Unakata kona kuelekea kwenye maneno uliyopewa. Sasa kwa nini tusikate kona kuelekea kwenye maneno Mungu aliyotupa? Bwana asifiwe. Haleluya. Ikija kwenye maneno Mungu aliyotupa, sasa unajua watu wote wanasema hivi, tunaenda kwa watu wote. Lakini kama wangetupatia mwanadamu, tungeacha watu wote waende, si tungeenda mwelekeo ule mwingine. Kwa nini tusifanye hivyo kwa Mungu pia? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Imani ni nini? Waebrania hiyo sura ya 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haleluya. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unapoona watu wanaondoka kazini, hata umeona dada Jacqueline hapa anaondoka hapa saa hizi anaenda kule, hawakuwahi kumuonyesha pesa zao, hawakuwahi kufanya chochote, lakini walimpa ahadi mwisho wa mwezi watampa nini. Bwana asifiwe. Haleluya. Uhakika aliyokuwa nao ndio ulimfanya aache kila kitu.
Amen.
Hapa tumeona mfano wa Baba Ibrahim. Bwana asifiwe. Baba Ibrahim kabla hajampata Isaka, huyu mtoto ambaye anaenda kumtoa hapo kwa wakati huu, alikuwa amepewa ahadi mke wake akiwa tasa. Bwana asifiwe. Sema alikuwa tasa. Sema alikuwa tasa. Sema alikuwa tasa. Haleluya. Mke wake alikuwa tasa, halafu bado Mungu akampa ahadi. Contradiction. Kwani Mungu asingetafuta mtu ambaye ana uzao? Haleluya. Amen. Mungu sio mtu. Amen. Mungu kama amekupatia ahadi, hata kama hauna hiyo elimu, hata kama hauna huo mtaji, hata kama hauna hicho cheo, hata kama hauna hiyo nafasi, hata kama hauna hiyo connection, ili mradi kama una ahadi ya Mungu, yote yanawezekana kwake amini. Haleluya. Bwana asifiwe. Inawezekana. Inawezekana kama Mungu amekwambia inawezekana. Marko sura ya 9 mstari wa 23. Sasa ukiweza, yote yawezekana kwake amini. Haleluya. Inawezekana ndio. Amen. Miaka 90 huyu mama. Lakini ilifika wakati ilibidi kwanza wamjue huyu Mungu. Kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 4. Warumi sura ya 4. Nitaanzia mstari wa 17. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwauisha wafu, ayataja yale yasiyokuwako kana kwamba amekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Bwana asifiwe. Angalia mambo aliyosema hapa. Haleluya. Anasema yeye ambaye hakuwa dhaifu wa imani, aliangalia, hakuwa dhaifu wa imani, lakini alipokuwa anaangalia tumbo la Sara alikuwa hawezi kupokea ahadi. Sio kwamba alikuwa hana imani, hakuwa dhaifu wa imani, alikuwa na imani kubwa. Ametoka kwenye ile nchi kwa imani. Bwana asifiwe. Amepokea utajiri wote kwa imani, lakini hata kama alikuwa nayo imani, akawa anaangalia tumbo la utasa. Haleluya. Alipokuwa anaangalia tumbo la utasa, imani ilikuwa imani ya kupokea mtoto haikuwa inafanya kazi. Bwana asifiwe. Imani ya kupokea mtoto ilikufa kwa sababu hakukuwa na matendo yanayoendana. Alikuwa na matendo yaliyokuwa yanaendana na imani yake ya kupata utajiri. Amen. Alikuwa na matendo yaliyokuwa yanaendana na imani yake ya kupata utawala, lakini matendo ya imani ya kupata mtoto hayakuwepo. Sasa alipokuja kwenye kupata mtoto alikuwa anaangalia tumbo. Kwenye kupata utajiri alikuwa anamwangalia Mungu. Bwana asifiwe. Ikachukua miaka 25. Baada ya miaka 25 akaamua kufanya reevaluation, akaanza kujitathmini mwenyewe na kubomoa baadhi ya falsafa ambazo alikuwa nazo. Amen. Akaenda kuangalia akasema, Hivi huyu aliyesema ni nani? Akaenda kuona ni Mungu. Je, vitu anavyosemaga huwa vinatokea? Haleluya. Ndio akaona ya kwamba huyu anatajaga mambo yasiyo kwako kana kwamba yamekwako. Alitoa wapi? Alitoa kwenye kitabu cha Mwanzo. Tutaiongea sio punde. Bwana asifiwe. Mungu alipoona kuna ukiwa na utupu akafanyaje? Akasema. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Si ndio Mungu anasema hapo mwanzo. Kuna hii somo uumbaji wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna somo linaitwa nini? Uumbaji wa watoto walifundishwa. Hilo somo nadhani mwalimu alifanya kazi kubwa sana. Kwa sababu sasa Lidia yeye kila mara ukimwambia mmesoma nini? Uumbaji wa Mungu. Ehe, mmejifunza nini? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Yaani hiyo ndio, yani toka alivyojifunzaga hiyo ipo tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ile ya vitabu, naona walimu pale kwa kweli, yani ndo aliishika hii. Jana amekuja kwenye kipindi, mimi namuuliza mmejifunza nini? Uumbaji wa Mungu. Sidhani kama jana walijifunza hicho, lakini yeye ndo anachojua kwamba mmejifunza uumbaji wa Mungu. Mmejifunza nini? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi. Ndio hivyo, ndio hiyo anayoijua. Bwana asifiwe. Okay, lakini kwenye uumbaji Mungu aliumba mbingu na nchi. Haleluya. Lakini alipoumba Mungu aliumba nani? Mungu. Lakini hata kama ni Mungu aliumba, nchi ilikuwa na ukiwa, nchi ilikuwa na utupu, halafu kulikuwa na giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine watu wakiona ukiwa, wakiona utupu, wakiona giza, wanasema mimi nafikiri hamna Mungu, yani nini, yani mimi naona, mimi nafikiri hata kuomba sioni kama, yani kwa sababu unajua mnafanyaje sasa, unaona mambo yenyewe yale. Yeye mwenyewe Mungu wakati anaumba alianzia wapi? Ukiwa na utupu. Lakini alianza kufanya nini? Alianza kufanyaje? Alianza kusema. Tunasoma kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa 3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa Mungu alikuwa anafanya kwa imani. Alikuwa anasema jua liwe. Halikuwaiji kuwapo jua tangu tangu. Ndio anaanza kulileta. Bwana asifiwe. Jua lilikuwa tu kwenye maono yake yeye. Akasema jua liwe. Na neno la Mungu linatuambia Mungu akaangalia lile neno, akalisimamia kuhakikisha ya kwamba alichosema kimetokea. Bwana asifiwe. Na sio tu kwamba kimetokea, akahakikisha kwamba ni chema. Inawezekana wewe labda kwenye kazi unayofanya unaona ni ukiwa na utupu. Tofauti yenyewe ni nini? Wewe unaendelea kuongelea kuhusiana na ukiwa, unaendelea kuongea kuhusiana na utupu, unaendelea kuongea kuhusiana na giza ambalo unaliona. Lakini Mungu leo yuko hapa kutuambia achana na hayo, anza kusema yale Mungu anasema juu ya kile kitu, hata kama kina ukiwa, hata kama kina utupu, hata kama kuna giza tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Amen. Mungu alipoona ukiwa alisema. Haleluya. Na sio tu alisema akaenda kulala. Ilikuwa vile? Hapana, anasema aliposema Mungu akaangalia. Tunajua anasema uliangalia neno lake apate kulitimiza, si ndio? Pale anasema Mungu akaangalia akaona ni njema. Maana yake alifanya nini? Alisimamia yale aliyosema. Haleluya. Amen. Tukisoma kwenye kitabu cha Mithali inasema ya kwamba Yesu ambaye ni neno alikuwa ni stadi wa kazi. Stadi wa kazi maana yake nini? Mchapa kazi, kuleta kila kitu pamoja kusababisha jua liwepo. Haleluya. Kwa Mungu alisema akasimamia kuona ya kwamba kinafanyika, na kilipofanyika akaona ni chema, ndio akamaliza ile siku. Sema ndio nitaanza siku nyingine. Mara nyingi tunamalizaga siku kwenye mazingira gani? Bwana asifiwe. Haleluya. Hao wakati wa Bwana tunasubiri. Kama naye.